Kikosi cha Simba anachokiongelea, anaongelea kile kikosi cha zamani cha Uchebe cha Kagere. Kilikuwa ni kikosi bora, lakini kikosi cha sasa hivi hamna kitu.
15,000, 35, 15 tiketi, 10,000, 20,000, 7,000,
Yeye anaongelea nyuma, lakini da Yanga Afrika ndo Yanga sasa hivi. Huyu hana vigezo vya kumfunga Ahly.
Hana.
Huyu hapa anaongea tu, lakini uwezo wa kumfunga Ahly hana, na anajua kabisa anaenda kufungwa.
Jamani, kweli uwezo wa kumfunga Ahly nyinyi Simba hamna?
Na hisi huyu ni shabiki wa Manara, sisi ni washabiki wa Simba. Au sio bana? Mimi hapa na miaka 40 naijua Simba oya oya kindani kindani, na ni mwanachama wa Simba. Huyu ukimuuliza hata kadi ya Yanga hana. Al Ahly amekuja hapa mara ngapi anafungwa na Simba? Sisi Al Ahly tunakwenda nyumbani kwao anatugoga goli hizo tano, na akaja hapa sisi akafa, na sisi tukaenda makundi. Sisi tukatoka hapo tukaenda Mazembe akatugonga goli ngapi? Akarudi hapa sisi tukang'ang'ana naye tukatoa sare tukaenda makundi. Al Ahly yeye ndiye anayetuogopa sie. Nauliza kote Afrika hakuna klabu isiyomwogopa Simba kwa sababu imo moja. Huyu mwanaume ukienda nyumbani kwake utoki. Mimi nakwambia mwandishi, Al Ahly leo anafungwa goli tatu, na asipofungwa goli tatu, simama pale mlangoni wewe na wembe yako njoo ninyoe, unyoe ndevu yangu. Wewe mimi nakwambia Al Ahly mpaka saa 2:30 hajafungwa goli tatu. Mimi wewe njoo simame pale mlangoni, tafuta kiwembe uninyoe ndevu zangu, mimi nakupa ahadi. Sijawapa hadi mashabiki, nimekupa hadi wewe mwandishi. Al Ahly mimi narudia kwambia, na lengo letu sisi Simba sio kumfunga Al Ahly kuwafurahisha mashabiki wa Simba. Lengo letu sisi ni kumfunga Al Ahly kumdondosha kwenye mashindano haya. Tunamfunga hapa, tunamkumfungia nyumbani kwao. Labda mimi nimfahamishe tu bwana mdogo, inawezekana akawa juu ukubwa wa Simba uko vipi. Klabu ya kwanza Tanzania kukaribishwa kwenye mashindano, klabu ya kwanza kuvaa jezi, kuvaa kiatu, kupanda ndege na inakaribishwa kwenye mashindano ya kimataifa ni Simba. Wakati huo alikuwa hajazaliwa, ila sisi tumesoma historia. Klabu ya Simba ndio klabu ya kwanza kutoka hapa Tanzania kucheza quarter final Federation. Huyu hajazaliwa juu, mimi namuelekeza kimpira sasa kae juu. Klabu ya pili kwenda kucheza quarter final na ikabeba ubingwa TP Mazembe. Klabu ya tatu imekuwa ni Yanga.
Kwa hiyo wao wako nafasi ya tatu.
Yanga anatolewa 90. Ngoja nakupa madini mamangu. Tulia wewe, umetaka kunichokoza mimi, sikuna mpango kuongea na waandishi wa habari.
Ndio, twende.
Yanga anatolewa sisi makundi, Simba sisi tumewapa Yanga wachezaji wawili, na sijui ilitumikia kigezo gani Yanga alivaa jezi ya Taifa Stars. Huyu anajua hayo. Na Yanga ndo anatolewa kwenye mashindano na Sexmosi, huyu ajui, katoka juzi huyu Longida anajua wapi mpira huyu. Na tamfahamishe, Yanga imechukua miaka 25 ndio haijaingia makundi, na ingia makundi leo. Simba muulize ameingia mara ngapi na amshuhudia huyu ukubwa wake wote akakuwa ameshuhudia Yanga ikimfunga Simba ta goli 5 ni lini?
Nini?
Kufungwa kufungwa tu. Hata kama umefungwa moja ni mbili, kufungwa kufungwa. 35 mimi ndo nimesajiliwa. 36 huyu. Anachokiongea ni kweli. Mimi nilianza kucheza peku, na maana mwanaume. Walioanza kucheza na visui na nini anavyoongea, na maana ni watu wa kufanyaje? Ila huyu kaweka ahadi na mimi naweka ahadi. Simba akimfunga Ahly, ndugu yangu watu wa Simba, naomba wanikate kidole cha shahadu.
Kweli?
Ni kweli.
Sikia,
Ni vita.
Mimi namwambia kweli.
kuna ahadi nyingine ambazo huwa hazina tija hata mbele ya waandishi wa habari.
Mimi na uhakika.
Mtu kwambia mkate kidole cha shahadu ni kitu ambacho hakiji. Mimi naweza nikasema ninyoeni ndevu zangu kwa sababu mimi najua zitaota. Au sio bana? Nikikwambia mwandishi wa habari njoo kanyoe, naweza kunyoa. Hemu mashabiki wa Yanga wawe wanajaribu kukubali matokeo yaliyokuwepo mbele ya Simba. Simba imepiga hatua kwenye mpira wa Tanzania, na bila Simba hivi vilabu vyote unavyoviona vinapambana visingeweza kupambana. Simba ndiyo imefungua njia za mpira. Sio, unanielewa? Na haya mashindano ambayo unaona sio Tanzania leo tuko hapa ni kwa sababu ya Simba. Kuna nchi nyingi sana sisi zimetuzidi kimpira, sababu sisi mpaka sasa hivi ni namba 5 barani Afrika. Lakini CAF wameona kote huko wana uwezo wa kupeleka mashindano haya, lakini haya mashindano tunapeleka kwenye taifa ambayo lina timu bora. Sio, unanielewa? Kwa nini Yanga kacheza final Federation? Kwa nini hajashirikishwa kwenye mashindano haya? Lakini baada ya Oroya kuwa ameshuka kiuchumi, wakaona timu pekee ambayo inaweza kashiriki ni Enyimba. Kwa nini Yanga hajashiriki? Berkane kwa nini hajasema? Yosomaji aliyocheza na huyu finali kabeba ubingwa ligi. Kuna vitu vya kuwa na kiti mamu, sio mpaka umefeli. Ah, washafeli na hao wananongwa kuona Simba inafanya mambo makubwa. Angalia, kuna uwanjani kuna kamera 12 za FIFA. Manake Amerika Kusini ambayo ndo India, Canada, ukija Italy, Spain, Ujerumani, Ufaransa, katikati Italy, si ndio hivyo? Wanakuwa wanashuhudia mtanange huu wa Simba vihali hali. Sio, unanielewa? Sio, unanielewa vizuri? Lakini barani Afrika kuna rais wa barani Afrika wa mpira yuko hapa leo kwa Mkapa.
Ni kwa sababu ya nini? Ya Simba. Sisi ndo klabu pekee kubwa Tanzania, hakuna klabu nyingine kubwa, waliobakia wote ni EF mama. Mimi nakuhakikishia mechi 5 pointi 15 tumesimama kwenye msimamo na hakuna papatu papatu ya mpira, si umetoka nje umerudishwa ndani, hapana.
Sawa, mimi namjibu swali.
Tumepambania uwanjani kwa squad yetu bora na tumesimama kwenye msimamo. Timu iliyopiga pasi nyingi sana ni Simba. Mchezaji aliyepiga pasi nyingi Simba, Ngoma. Yule mtoto akinyosha mpira hivi kama ukinyosha kidole kimoja askari ya kulenga na risasi, ndiyo Simba. Si hata tuenjoy na maisha yetu ya Simba. Watu wache.
Nasemaje?
Tunamshukuru Mungu, mambo ni mazuri. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haya mambo yote yanafanyika kwa hisani ya taifa letu lina amani na utulivu. Isingekuwepo amani ya yote yasingefanyika kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunashukuru uongozi unaosimamia usalama wa taifa, mambo ni mazuri. Na ndio maana unaona kwamba hali ya usalama imetulia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo kwanza tuwapongeze wanaohusiana na mipaka na nini na nini kila kitu. Kwa hiyo watu ambao ni Watanzania wana amani.
Nimeona ulinzi umeimarishwa vizuri, watu wanafuata utaratibu, wanapanga mistari kwa ajili ya kuingia ndani kushuhudia mchezo ambao utachezwa siku ya leo kati ya Al Ahly na Simba Sport Club katika michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Hii ina maana gani kwako, lakini pia kitu gani ambacho umekipenda kabla hujaingia ndani?
Kweli ndani sijaingia, lakini umekuwepo mwendelezo wa kuona matukio ambayo yalikuwepo ndani, urekebishaji wa uwanja Benjamin Mkapa. Ni uwanja mkubwa barani Afrika, ni uwanja wa sita kwa ukubwa, lakini umefanyiwa maboresho ambayo ni makubwa, manake ardhi ya uwanja imepanda. Umeuliza swali kuhusu ulinzi umekuwa ni mkubwa kuliko siku zote au kuliko katika mechi ambazo zinachezwa hapa. Ukizingatia haya ni mashindano ya barani Afrika, maana nchi zaidi ya 54 zote ziko hapa, lakini ukilinganisha kuna viongozi wa mpira ambao wametoka nje ya bara la Afrika ambao ni kwa mfano kuna kiongozi wa mpira duniani yuko hapa, kuna viongozi nchi mbalimbali wa mpira wako hapa. Kwa hiyo ni jambo la kitaifa na ni jambo
Kuna nini hapa? Hakuna kinachoendelea hapa. Kwa hiyo yoyote anaweza kupata matokeo. Wakikubaliana bwana, hii mechi niachie na mimi nishinde, atashinda. Lakini hakutakuwa na mechi tena ya ushindani. Lakini wao na Azam walikuwa na ushindani mkubwa sana Kivula Vumbi na Azam. Ukifuatilia hata takwimu zao. Lakini ukifuatilia msimu ulioisha na msimu huu, wanaonekana Azam wamekubali sasa kushawishiwa na kuweka silaha chini na kuachia Kivula Vumbi saizi watawale pale Chamazi. Kwa hiyo sasa hivi lambalamba zote zinatawaliwa na Kivula Vumbi saizi. Lakini walikuwa wakikutana jino kwa jino.
Sio kwamba una hofu kwamba Young Africans anakwenda kukaa kileleni?
Anakaaje kileleni? Yeye atakaa kwa masaa 24 nimekwambia. Yeye anaumwa degedege, anawezaje kukaa sehemu yenye baridi? Anaumwa degedege atakuwa afungiwe sehemu chumba chenye kiza na joto kali. Anakaaje sehemu kwenye AC? Wewe unamtakia mema huyo?
Hawezi.
Hawezi kukaa pale. Pale atakaa kwa muda mfupi tu kusubiri wenyewe, wakirudi anashuka, anaendelea na maisha yake aliyozoea.
Wenyewe ni wakina nani?
Wenyewe si Simba Sports Club.
Simba ndio nafasi yenu.
Ndo nafasi yetu msimu huu. Yaani wengine wote watakuwa watu wa kupiga deki tu pale juu. Wanapiga piga deki, wanaacha viti viko safi, wenyewe tukija tunakaa vizuri tu, tunaendelea na maisha yetu.
Hai bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.